Kubali Yanga wanataka 900,000, si ndio? Si haki, lakini kwa sababu wamesema wanataka 900,000 mpaka milioni, madirisha mengine yako wazi. Hii klabu ya Qatar ilokuja na huyo kijana alionipigia mimi simu, alimpigia na Mzize, alijitambulisha kabisa kama yeye ni rafiki wa Hersi na kwamba wamekubaliana na Hersi. Mzize maslahi yake pia lazima yawepo. Juu ya hapo, huyo agent kaomba 10% ya mshahara wa mchezaji kila mwezi, kitu ambacho kwetu hakipo na hakijawahi kutokea. Pamoja na hayo, kuna klabu zingine ambazo zimeleta ofa, tunazitazama maslahi ya mchezaji yako mazuri, na Yanga wapewe 900,000 yao, wamuache mtoto akatafute riski yake. Kwa sasa hivi kutuchafua kusema tumekataa ofa ya Qatar, hatujawahi kuipokea. Na kama ni mshahara wa dola 20,000 anaoongelea Maulidi Kitenge, dola 20,000 ni ndogo kwa mchezaji wetu.
Labda angalau klabu ikifika na maslahi mazuri kwa Mzize ni yapi ambayo Yasmin utafunguka moyo na kusema kijana aende, angalau pesa shilingi ngapi?
Tunaanzia dola 30,000 ndio kiwango cha chini, ambapo klabu ya Esperance de Tunis kwenye mazungumzo yetu ni sawasawa, wana match offer ya Al Masry. Tuko kwenye mazungumzo ya personal terms, lakini wameshapeleka letter of intent. Young Africans wameshawapelekea offer walipotujulisha. Hapa nilipo mimi nasubiri offer, written offer tulokubaliana jana, maslahi ya mchezaji na bado yako juu.
Utaratibu huo unasema kwamba mchezaji anapokuwa na mkataba na club, timu inatakiwa ianze kuzungumza na club kwanza, alafu ndo ije kuzungumza na wawakilishi wa mchezaji. Hiyo Esperance de Tunis inaonekana kama mmeanza kuzungumza nayo nyinyi kabla hawajazungumza na Yanga.
Wametumiwa barua kama siku 3. Baada ya kutumiwa barua wakaja kwetu pia kwamba tumepeleka letter of intention, which is fine. Yani hakuna kosa kuanza either way. Zamalek walileta offer kwetu, tukawaambia tuna mkataba, nendeni pia Yanga. Wakaenda Yanga, wakafika mpaka 900,000 Zamalek. Ili hawalizungumzie, walifika 900,000. Mzize alikuwa anaenda kupokea dola 50,000 kwa mwezi, na Mzize analijua na amekuwa akiongea na Hersi muda wote kuhusu dili ya Zamalek. Ilikuwa way before, lakini kabla ya mazungumzo mengine ikaja 900,000 ndogo, wacha waongeze, ikaenda mpaka dili la Zamalek likafa. Wanajua na mchezaji anajua, mbona hatukulizungumza? Hatujui kitu gani kiko nyuma ya hii timu ya Qatar. Ndio maana najiuliza kuna usiri gani? Kitu ambacho mimi kama msimamizi naangalia miaka ya mchezaji, naangalia maslahi yake, naangalia pia ligi ya Misri na ligi ya Qatar, ipi ilikuwa afadhali ya kwenda. Pamoja na hapo, na washauri pia kocha, makocha na wasimamizi wa timu ya taifa, na shauriana pia, tuna bodi ya watu kwenye usimamizi wa Mzize, tunashauriana, jamani, kuna ofa hii, nchi hii na nchi hii, tunaona wapi aende, wapi ata improve zaidi. Kwa hivyo vote tunatazama, hatutazami tu mchezaji aende tu kuna maslahi, hapana, tunaangalia vitu vingi.